Ametukutanisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapo ndugu zetu ambao ndani ya miezi 11 iliyopita Allah amewapa afya tete kiasi ambacho hawawezi kutoka nyumbani, na kuna wengine tayari wameshatangulia akhera, muda wao wa kuishi duniani umekwisha. Hayo yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakutana tena katika mwezi wa Ramadhan, Shahrul Baraka. Huu ni mwezi wenye baraka, ni mwezi ambao baraka zake ni mwezi ambao baraka zake zinaonekana kwa kila mtu. Jana nimemuona mtu, nimemshuhudia mtu salatul isha, niliswali pahala msikiti mmoja katika misikiti ya Dar es Salaam, ninamfahamu. Baada ya swala ya Isha nikamuona ametoka nje, kama vile kuna kuta kama hizo, nikamuona amekwenda sijida. Nikamuuliza, kwa nini umesujudu? Akamwambia, nimesujudu kwa sababu mpaka mimi kufikia Lailatu Ramadhan ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima nimshukuru sababu kuna wenzangu ambao hawajafika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, darsa letu tutakuwa katika Suratul Mulk au Tabaraka kama inavyoitwa kwa wale ambao tumepitia chuoni, Suratul Mulk, ambapo na uhakika sura hii tuliokuwa wengi tutafuatilia tafsiri yake, kwa sababu naona wengi hapa wameshika Qur'an, wameshika misahafu, wanaifunua Suratul Mulk. Lakini tutachukua manhaj ya ulama al-Qudama rahimahumullah, ulama al-mufassirin, wanachuoni wa tafsiri waliobobea. Hawa kila wakianza tafsiri walikuwa wanaanza na utangulizi wake, wakianza sura fulani. Sasa na mimi nitachukua manhaji hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu, wanachuoni hawa wamefanya kazi kubwa sana kuutumikia Uislamu. Leo hawapo duniani, lakini tumebakia sisi ambao sisi ni wavivu wa kufanya kazi ya Mungu. Tumefanya nini mpaka leo? Mimi sina ambacho nimekifanya, na Allah ananijua hivyo, isipokuwa kile nitakachokifanya tayari kilishafanywa na wale wanachuoni wakongwe waliotangulia rahimahumullah. Mwenyezi Mungu awaondolee uzito wa kaburi. Hawa ni mashehe wetu, hatukuwaona lakini tunawaona sasa kwa ilmu yao, ukiacha wale ambao wametusomesha sisi. Kila mmoja ana mwalimu wake kuanzia alif mpaka kufika jamia, kuanzia mubtada ibtidai, umekuja mutawassit, thanawi, umekuja jamia. Lakini kuna zile halaka ambazo tutakazokuwa tumepitia, ambazo shekhe anakuwa anatoa darasa pahala na wewe unakaa pale unapata faida, hata kama utakaa naye kwa muda mfupi, lakini unapata faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe wetu. Qala al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad Al-Ansari Al-Qurtubi rahimahullah, ana tafsiri yake inayoitwa Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran. Mara ya kwanza kuisoma tafsiri na kusomeshwa mwaka 93 94 Jamia Islamia na muadhin wa Masjidun Nabawi Dr. Umar Hassan Kamal, ambaye ni muadhin mpaka kesho.
Mpaka Januari mwaka huu nimerudi, bado ni muadhin, wanakwenda kwa shifti wale. Ndiye ametufundisha tafsiri hii, ambapo alituanzishia kuanzia Suratul Furqan na kuja huku mbele. Sasa haya ninayoyafanya hapa yanakwenda katika mizani ya mwalimu wangu huyu. Allah ampe afya njema yeye pamoja na familia yake, na amweke aendelee kutoa faida kwa umma wa vijana wa Kiislamu ambao wanaingia Madina. Sheikh anasema Suratul Mulk hii inaitwa Suratul Mulk kwa wale ambao mmeshika vitabu. Makkiyatun, hii sura imeteremkia Makka. Qurtubi rahimahullah akasema wa ayatuha, na idadi ya aya za sura hii 30 aya, ina aya 30. Akasema nazalat ba'da turi, sura hii imeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuteremka surati Tur, na surati Tur imeteremka baada ya kuteremka suratu Sajda, na suratu Sajda imeteremka baada ya kuteremka suratul Mu'minun mpaka mwisho. Rejea tafsiri ya Imam Qurtubi, lakini taban niliyo nayo ni ya mwaka 1913 ambayo ni ya Dar al-Kutub al-Ilmiya, ndiyo ninayo irejea mimi. Qala al-Imam ar-Razi, Imam ar-Razi al-Fakhr ar-Razi rahimahullah ana tafsiri yake inayoitwa At-Tafsir al-Kabir au Mafatihul Ghaib, ina juzuu 15, mijalladi 15. Mimi chapa nilionayo ni ya mijalladi 16. Akasema Suratul Mulk, hii Suratul Mulk akasema watusamma al-munjia, sura hii inaitwa ni sura inayemuokoa anayeisoma kila siku. Akasema liannaha tunji qari'aha min adhabi alqabr, kwa sababu anayeisoma sura hii Suratul Mulk, mwenye uradi wa kuisoma sura hii, ima anaswalisha ama anaswali mwenyewe ama ana kawaida kuisoma kwa wiki mara moja au kwa kila siku, basi hii sura inamuokoa yule anayeisoma kwa kudumu nayo na adhabu ya kaburi. Sasa Imamu Al-Qurtubi akaendelea kusema hii Suratul Mulk makkiyatun fi qawlil jamii, imeteremkia Maka kwa maelezo ya wanachuoni wote wa tafsiri walioitafsiri aya. Akasema watusamma alwaqiya watusamma almunjia, inaitwa sura inayomkinga mtu na adhabu ya kaburi, inaitwa sura inayomlinda mtu kumwokoa na adhabu za kaburi. Qurtubi rahimahullah akaja akasema arawa Tirmidhi an Ibn Abbas, amesimulia riwaya hii kutoka Imamu Tirmidhi rahimahullah katika sunani yake kutoka kwa Ibn Abbas. Anasema Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, daraba rajulun min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam khiba'ahu ala qabrin wa huwa la yahsibu annahu qabr. Kuna sahaba mmoja katika masahaba wa Mtume alikuwa na safari katika shughuli zake za kutafuta maisha, alikuwa na safari zake, akafika pahala akakutwa na safari, akachukua hema lake akalitandika juu, ala qabri, ilikuwa juu ya kaburi, wa huwa la yahsibu annahu qabr, hakujua kwamba yeye hema lake lile ameliweka juu ya kaburi, hakujua kwa sababu hakuna alama ya makaburi. Chukueni ndugu zangu, miaka 500 iliyopita, unadhani katika ardhi ya Kariakoo kulikuwa kuna nini? Miaka 500 iliyopita. Sasa yule bwana hakujua kama kuna kaburi. Fa idha ghafla qabrun insan, kumbe kuna kaburi la mtu pale. Yaqra'u suratal Mulk, alikuwa anasoma suratul Mulk, akasikia sauti inatoka chini ya ardhi pale alipokuwa amekaa ndani ya hema, akasikia mtu anasoma suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Akawa anamsikia anaisoma ile sura, yuko chini. Alipomsikia hata khatamaha, mpaka akaimaliza ile sura. Alipoimaliza ile sura, yule sahaba kapatwa na mshangao, akaendelea na safari yake. Aliporudi, faata nabiya sallallahu alayhi wasallam, akamwendea Mtume, faqala, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, darabtu khibai ala qabrin, niliweka hema langu kwenye kaburi. Wa ana la ahsibu annahu qabrun, bimaana la adri ma kunta arif annahu qabru, sikujua kwamba mimi nimelala juu ya kaburi, nimeweka hema juu ya kaburi. Fa idha qabru insan, kumbe ni kaburi la mtu. Yaqra'u surat al-Mulk, alikuwa anaisoma surat al-Mulk hatta khatamaha, mpaka ameimaliza. Ni nini ya Rasulullah? Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia hiya almani'a, hiyo sura anayeisoma kila siku inamziwia na adhabu ya kaburi. Hiya almunjiya, sura hii inamuokoa mtu kutokana na adhabu za kaburi. Tirmidhi rahimahullah, Imamu Tirmidhi akasema hadithun hasanun gharib, kwa maana kwamba kuna dosari za kitaalamu. Kwa hiyo hiyo ni sura. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema qala an-nabiy, Mtume anasema inna suratan min kitabillah, hakika kuna sura moja katika Quran, kitabu cha Allah, ma hiya illa 30 aya, sura hii haina aya za ziada isipokuwa ni aya 30. Shafaati lirajulin, sura hii ilimtetea mtu hatta akhrajatuhu minan nari yauma alqiyama, mpaka ikamtoa siku ya Kiyama, itamtoa motoni. Wa adkhalatuhu aljannata, na ikamuingiza peponi. Wa hiya sura Tabaraka, rawahu Tirmidhi bimaana. Kwa hiyo ni sura ambayo ndugu zangu inakuwa ina fadhila kubwa sana. Qala Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib al-Hudhali al-Makki radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud anasema idha wudi'a al-mayyitu fi qabrin, maiti anapolazwa kaburini. Na nisikia ndugu zangu, wanamume tunakwenda kuzika huwa tunaona, na kuna wengine wanaingia kaburini. Idha wudi'a al-mayyitu fi qabrihi, maiti anapolazwa kaburini mwake, fayu'ta min qibali rijlaihi, fayu'ta min qibali rijlaihi, malaika wanakuja upande wa miguuni. Si mnajua maiti anaingizia upande wa miguuni? Sasa mtu anapokuwa ameshazikwa, wale maiti wale, samani, wale malaika wanakuja upande wa miguuni. Fayuqalu, wale malaika wanaambiwa, laisa lakum alaihi sabilun, hamna njia ya kumsogelea huyu bwana, achaneni naye. Fa innahu, hakika huyu Muislam tuliyemzika huyu, huyu dada huyu, huyu mama huyu, kaka huyu, baba, kana yaqumu bisurati lmulk ala qadamaihi, alikuwa akisimama katika sala ya usiku ama anatembea anasoma suratul Mulk. Wanaambiwa wale malaika, wakati huo sisi tumeshaondoka. Thumma yu'ta min qibali ra'sihi, kisha wale malaika wanakuja upande wa kichwani, upande wa maiti. Fayaqulu lisanuhu, ulimi wake yule bwana anazungumza kwa ulimi wake, laisa lakum alayhi sabilun, ulimi unasema hamna njia nyinyi malaika kumsogelea. Innahu kana yaqra'u bi suratul Mulk, alikuwa ananisoma kwa kutumia mimi. Yaqra'u bi bimaana kana yastamilu lisanahu liqira'ati alquran, alikuwa akiutumia ulimi wake kuisoma suratul Mulk. Thumma qala Abdullah ibn Mas'ud akasema, hiya almani'a, hii sura inamziwia mtu min adhabillah, kutokana na adhabu za kaburi. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba tujitahidi sana kuisoma hii sura. Katika mashekhe ambao nimewadiriki na nimewaona ni shekhe mwenzangu, nadhani katika umri mmoja ameshafariki rahimahullah, Shekhe Mfaki.
Yeye alikuwa imam pale msikiti wa Magomeni Kondoa, pale msikiti wa Sheikh Muhammad Mkuranga, Abdallah Mkuranga pale rahimahumullah, alikuwa ni imam. Akiswalisha isha lazima hazipiti isha mbili, lazima asome Suratul Mulk, anaigawanya 15 15. Yani hiyo ilikuwa ni kawaida yake Sheikh Mfaki rahimahullah. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba hii sura ni katika sura ambazo tunatakiwa ndugu zangu tuweze kujitahidi kuzihifadhi. Tunakwenda katika sura, tunaanza. Allah anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaraka, qala almufassirun ta'adhama wa ta'ala, ametukuka na ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila huwa ad-daimu alladhi la awwala liwujudihi wala akhira lidawami, Allah ndiye wa mwanzo kuwepo, ndiye wa mwanzo kuwepo kwake, na ndiyo wa mwisho kuwepo kwake. Maana yake ni kwamba hana mwisho. Allah hana mwisho na Allah ndiye wa mwanzo. Kwa hiyo kama waliondoka watu wenzetu waliotangulia kuanzia kwa Mtume Adam alayhi salam mpaka leo sasa hivi watu wameondoka, Allah yupo, na wataendelea watu kuondoka na tutaondoka, watabakia wengine wataondoka mpaka siku kiyama itakaposimama. Kiyama itakaposimama, Mwenyezi Mungu atatoa tangazo dunia nzima, atauliza swali, limanil mulku al-yawm, leo mfalme ni nani duniani? Limanil mulku al-yawm, leo mfalme ni nani? Manake ni kwamba wanaulizwa wafalme, wanaulizwa maraisi, wanaulizwa wapambe, wanaulizwa wale ambao walikuwa na wafuasi, siku hizi wanaitwa chawa, wanaulizwa watu ambao walikuwa wanatembea na mabodigadi. Dunia inaulizwa. Majini tayari wameshakufa, malaika tayari na wao wameonja vifo, kwa sababu malaika lazima na wao watakufa. Sasa Allah atauliza limanil mulku al-yawm, leo mfalme ni nani? Atauliza mara tatu, jibu litatoka kwake mwenyewe, lillahi alwahidi alqahhar, kwa sababu hatopata jibu lolote. Sasa Allah anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametakasika na kutukuka Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi. Ameumba majini na wanadamu na malaika na vinavyoonekana na visivyoonekana. Biyadihi almulk, mikononi mwake ndiyo kuna ufalme wote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Wa huwa ala kulli, harfu al-istighraq, shay ni nakira, yani yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu, kila kitu. Tunasema sisi hatuwawezi watu wa Ulaya, hatuwawezi Korea Kusini, Kaskazini, hatuwawezi sijui Warusi, hatumwezi nani, lakini hawa kiboko yao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wataondoka, na wataondoka. Wenzetu waliotangulia wameishi miaka mingi sana, kama vile majini. Majini wanaishi umri mrefu kuliko sisi wanadamu. Kijana wa kijini ambaye kwa wanadamu sisi ni miaka 45, ni jini ambaye ana umri wa miaka 150. Huyo ni jini na bado anakuwa hajachoka. Sasa majini wanaishi sana, wanaishi sana kuliko sisi, wana umri wao ni mrefu sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sasa Allah anasema alladhi khalaqa almauta, Allah ndiye ameumba kifo, wal hayata, na ndiye ameumba uhai. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema alladhi khalaqa alhayata wal mauta, akasema alladhi khalaqa almauta? Allah ndiye ameumba kifo, kifo ambacho kikiingia katika familia au nyumba kinachukua roho za watu, sababu ametumwa ni malakul maut.
Na malakul maut kwa kila siku anamwangalia mwanadamu mara 30. Anaangalia ratiba yake, timetable yake. Je, siku vipi? Lakini mimi na wewe hatuna habari. Au si ndio? Hatuna habari. Lakini anakuangalia kila siku tu. Yaani kuanzia mimi hata mbabe yoyote duniani, hata star, malakul maut anamwangalia. Lakini hatuna habari. Maasi mengi, watu hawataki funga, watu hawataki kufanya mambo mema. Sasa alladhi khalaqa almauta, Allah ndiye ameumba kifo, wal hayata, na uhai. Kwa nini? Liyabluwakum, ili apate kukujaribuni. Ayyukum ahsanu amala, kwa sababu ya kuogopa kufa. Ni yupi ambaye atakuwa na matendo mema? Kwa kuogopa asife kabla hajafanya matendo mema. Wa huwa al-aziz al-ghafur, Allah ndiye mwenye nguvu ambazo hazina mfano na ndiye mwenye msamaha wa madhambi kwa waja wake. Anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayat. Qurtubi anasema waqila al-ma'na khalaqakum lilmauti wal haya, yani wanadamu na majini mmeumbwa kwa ajili ya kufa na mmeumbwa kwa ajili ya kuishi. Ni sahihi. Yani almauta fi dunya lilmaut, yani lilmauti fi dunya walhayati fi alakhirah. Kwa hiyo tumeumbwa sisi ili tufe, lakini tumeumbwa ili tupate kuishi, na kila mmoja Allah amempangia uhai wake na umri wake. Katika moja ya mambo ambayo yanaongeza umri wa mtu ni silatu rahim wal ihsan ila alwalidaini, ni kujenga udugu, kuunga udugu na kuwafanyia wema baba na mama. Ndugu zangu mlioko msikitini hapa Masjid Qiblatain, leo tarehe 12 mwezi wa 3 2024, tarehe 1 Ramadhan mwaka 1445, kila mmoja humu ndani, balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Qurtubi rahimahullah, qala al-Hasan basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Kila mmoja humu ndani, kuanzia mimi mwenyewe najijua nilivyo. Katika moja ya ibada ambazo ndugu zangu ni ngumu sana hivi sasa ni udugu. Udugu ni tatizo kubwa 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 kubwa. Katika kila nyumba 10 za Waislamu, nyumba 9 ni ugomvi mtupu. Hii moja moto unawaka, watu hawaelewani, ndugu hawaelewani, hawasemezani, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama tofauti, wamerithishwa mali, nyumba, viwanja, mafremu, accounts, hawasemezani ndugu. Ni ugonjwa mkubwa ndugu zangu. Haya ninayasema kweli si kweli? Naam, tayib, ni kweli. Yaani kila familia hivi sasa inaufa, watu hawaelewani. Unawakuta hawa mawifi wana ugomvi na wifi wao, kawa kukosea nini? Huyu ni mke wa kaka yenu, chuki wanamchukia, nyosheni nyie nyumba zenu, au si ndivyo inavyotakiwa? Nyie kwa nini mnashughulika na mke wa kaka yenu? Haya, huyu naye anayefanyiwa naye ana chuki huyu. Mwingine anamchukia mama yake mzazi, mwingine anamchukia shangazi yake, mwingine anamchukia babake mdogo, hataki kumsikia, mwingine anamchukia mtoto wa babake mdogo, mwingine anamchukia mtoto wa ndugu yake. Ndivyo inavyokuwa. Ile izza, heshima ya udugu haipo tena. Na kwa nini? Ndiyo maana Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, yani mpaka unaongezewa umri, sio hivi hivi, ni ibada nzito sana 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 sana. Qurtubi akasema waquddima almautu ala alhayati lianna almauta ila alqahri aqrabun, Mwenyezi Mungu ametanguliza kukitaja kifo kuliko uhai, kwa sababu ukitaja kifo kinatisha watu.
Hata ukiwa unatoa mawaidha msikitini ukifululiza Ijumaa tatu unazungumzia habari ya kufa, watu, yani ushehe, yani ana mawaidha yote msikitini kufa kufa tu, kufa kufa. Wewe shehe vipi bana? Jamani, hebu bana, wewe rafiki yako yule, hebu mwambie bana. Yani leo Ijumaa ya tatu anazungumzia kufa tu. Bana, hebu sema na rafiki yako. Kwa sababu nini? Kifo kinatisha. Lakini ukizungumza stori za peponi, wanawake, mabinti wazuri wako hivi, sema la la ilaha illa Allah, Allahumma salli ala Mtume, Allahumma salli wa sallam, takbir, watu wanajisikia raha. Lakini ukizungumza kifo tu, sema ah, unaweza kukuta msikitini watu kimya kama wamepigwa sindano za ganzi. Sasa Qurtubi akasema waquddima almautu ala alhayati lianna almauta ila alqahri aqrab. Kifo kimetajwa hapa kwa sababu kifo kinatisha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema quddima almautu ala alhaya lianna aqwa an-nas da'iyan ila al'amali man nasaba mautahu baina aynayhi faqaddama au faqaddima liannahu fima yarji'u ila alghard almasuq lahu alaya. Asema kifo kimetajwa kwa sababu kinampelekea mtu yule ambaye anakiweka kifo ipo siku nitakufa, nakufa ikiwa hivi itakuwaje? Inakuwaje? Itakuwaje? Sasa huyu mtu ambaye anakuwa anakumbuka kifo kila wakati, anafika pahala anajiweka tayari, anajiweka tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Qatada anasema kana Rasulullah yaqul, Mtume alikuwa akisema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, adhalla bani adama bil mauti, Mwenyezi Mungu amewaweka katika udhalili wanadamu bil mauti, kwa sababu ya kifo. Wajaala dara dunya dara hayatin, na Mwenyezi Mungu akafanya maisha ya dunia ni maisha ya kuishi. Thumma daru maut, kisha ni pahala pa kuondoka. Wajaala al-akhirah, na Mwenyezi Mungu ameijalia akhira daru jaza, kwamba ni nyumba ya malipo. Thumma daru baqa, kisha akhira ni nyumba ya kuishi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Abu Darda anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema laula thalathun, kama si mambo matatu kuyaumba na akamwekea mwanadamu akayajua, ma ta'ta ibnu adama ra'sahu, mwanadamu asingeinamisha kichwa chake kwa ajili ya ibada. Kwanza alfaqr, ufakiri. Pili walmarad, tatu walmaut. Haya mambo matatu yanamnyima mwanadamu raha, na ndio maana kuna wengine wakizidiwa maisha yakiwa makali sana, anakimbilia msikitini kuswali. Mambo yakinyoka msikitini hayupo. Si kama vile Ramadhani simekuja hivi, tarehe 10 si utaona misikiti itapungua kweli, si kweli? 15 watu watapungua, 10 na mwisho watu watajaa kidogo kwa ajili ya tarawih, kwa ajili ya qiyamul layl. Ikifika tu Idi, baada ya Idi sita zikiisha, kuna watu wanapungua, watabakia wale waliobakia. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wa kubakia katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Rasulullah mpaka mwisho wa umri wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah anasema katika aya ya 3, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, yeye ndiye aliyeziumba mbingu saba, moja juu ya nyingine, yani tabaka tabaka, tibaqa, ba'daha fawqa ba'd walmultaziq minha atrafuha. Alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah ndiye ameziumba mbingu saba, ndiye ameziumba mbingu saba. Aya hii inatuthibitishia kwamba mbingu zipo ngapi? Saba. Mbingu zipo ngapi? Saba. Wale waliokwenda kwenye mwezi kama wanavyosema, wamekwenda mbingu ya ngapi? Hawajafika mbingu yoyote. Sasa tunawaambia kwamba wanaposema Wazungu ni watu walioendelea wa kwanza kufika katika mwezi. Tunawaambia wazungu bado kwa Mtume Muhammad ni washamba, ni washamba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Maka kuja Falastini na Jibril, na akatoka Falastini akaenda mbingu ya kwanza, akafunguliwa mlango akamkuta Mtume Adam alayhi salam, akaenda mbingu ya pili akamkuta Mtume Isa na Mtume Yahya alayhi salam, akaenda mbingu ya tatu, akaenda mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita akamkuta Musa. Alipomkuta Musa akamsalimia, Mtume akaitikia. Wakati Mtume anaondoka anakwenda mbingu ya saba, Musa akawa analia, akaulizwa malladhi yubkika ya Musa, sababu gani inakuuliza ya Musa? Akaambia hadha ghulamun au shabun, huyu ni kijana, yadkhulu min ummatihi akthar min ummatihi, huyu kijana wataingia katika umati wake peponi wengi sana kuliko umati wangu, ambao ni nani? Ni sisi. Allah atujalie katika hao, lakini tusimame katika mema anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume akaenda mpaka mbingu ya saba, na mbingu ya saba akavuka mpaka akaenda Sidratul Muntaha. Amefika pahala ambapo kiumbe yoyote duniani hajawahi kufika, ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Maana chukua masafa kutoka Makka mpaka kuja Palestine, hapa Jerusalem ambapo ndio kuna Masjidul Aqsa. Akaanza safari pale. Nyinyi mliokuwa wengi ambao hamjafika pale, mnajua kwamba lile kuba kubwa mnajua ndiyo Masjidul Aqsa. Hapana, hapana, hapana. Walaysa alkhabar kalmuayana yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. We kijana, sogea hapa nikwambie, nikusimulie yale waliyokuambia. Aliyeona hawezi kuwa sawasawa na aliyesimuliwa. Tumesimuliwa, tumefundishwa na waalimu wetu, mashekhe wetu rahimahumullah, bado vitoto vidogo sana pale nyumbani mwa Mgongo, Shekhe Yusuf Ntoranya rahimahullah, Ghazali hapa Kabondo, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahumullah, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru Katonyanga pale hawa. Baada ya hapo tumekuja Haramain, Sheikh Juma Poli hafidhahullah wa atala Allah umra, mwalimu wangu mimi amenifundisha pale Mnazi Mmoja Haramain mwaka 82 83. Baada ya hapo nimekwenda Mahad Kisauni, Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi, Sheikh Yasin, Sheikh Ilmi, Sheikh Ibrahim. Baada hapo na wengineo tumekwenda Madina. Sawa. Sasa wametusimulia, tumesoma subhana alladhi asra bi'abdihi, sawa na hadithi katika Isra wal Miraj, lakini nimekwenda mimi sasa kwenda kuona pahala ambapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipofika pale Aqsa, alikwenda akamfunga Buraq. Panaitwa mpaka leo, Mayahudi pamoja na ukorofi wako wote, upuuzi, ushetani wao wote, mpaka leo ile sehemu ipo inaitwa Marbatul Buraq. Yani ilikuwa kama ndiyo parking ya mitume ya Mwenyezi Mungu kabla ya Mtume Muhammad. Walipokuwa wakija wale mitume na wanyama wao walikuwa wanapaki pale, wanawafunga pale, na ile sehemu ipo, sehemu ambayo unakwenda unashika kwa mkono, na watu wanapofika pale kila mtu anataka kushika mkono. Mimi nishapashika mkono pale, sawa. Watu wa Kigoma wanasema nishashika mara hee, mara hee, mara tatu. Ukimsikia mtu wa Kigoma anasema nimenunua shilingi 7,000 na hee, yani na 500. Kwa hiyo hee katika watu, kwa watu Kigoma ni harfu min hurufi tawkid, sawa, harfu min hurufi tawkid. Sasa nyinyi mnaona lile kuba, na kuambieni tafadhalini, acheni ubishi. Mi nimekwenda mara mbili, mwisho mwaka jana mwezi wa 10 2023 tarehe 4 nipo Aqsa, tarehe 5 nipo Aqsa, tarehe 6 saa 4 baada ya breakfast tukaondoka, tukavuka mpaka tukaja kusalia salatul Juma Jordan, na usiku ndio tunapata habari saa 7, tarehe 7 ndio ikaanza kizaazaa. Kwa hiyo ile shughuli inaanza tayari jioni, sisi tupo Jordan. Sasa lile kuba mnaloliona kuanzia leo, naomba mfahamu, pale ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama na Jibril baada ya kumfunga Buraq, akawakuta mitume pale. Alipowakuta mitume pale, wakamwambia salli bina, tusalishe. Akamwambia antum sabaktumuni, nyie mmenitangulia. Sawa, mmenitangulia, haiwezekani. Akamwambia hapana, tusalishe. Angalia, madha nastafidu min hadhihi alqissa au alrihla, durusun wa ibar, au madha yustanbat au madha yu'khadh. Tunapata fundisho kwamba unapokuwa pahala upo na kuna watu wanachuoni wenye ilmu kama wewe, usijitangulize mpaka utangulizwe, acha kimbelembele. Tumeelewana vizuri? Kuna watu wengine tu akishakuwa na hidayatul atfal, ana nahwu alwadhi ya kwanza, ana al-usulu thalatha, basi anakuwa na kiki. Haya, tuswalishe tuone kama kuna sahaba atarudi mwingine duniani. Tuswalishe wewe, bora salama. Mtume akamwambia hapana, nyinyi mmenitangulia. Wakamwambia wewe ni bora kuliko sisi, ni bora kuliko sisi. Mungu mwenyewe amekutukuza sana wewe kuliko sisi, na wewe ndiyo wa mwisho, na wewe umati wako ni bora kuliko umma nyingine, tuswalishe wewe. Rasulullah akawasalisha. Ile sehemu, ndugu zangu, Mtume alipowasalisha mitume, ile sehemu ipo, nishaswalia mara mbili. Na mkisimama mnasimama foleni, sababu kila mtu anataka asimame pale pale, sawa. Na kuna wengine wanakuwa na vijimiswala vyao. Sasa alipotoka pale, Mtume amesalisha kama pale kwenye ukuta, akasogea Rasulullah, akasogea akaja mpaka pale kama pale kwenye mlango pale. Waliposimama walisimama kwenye sahara, kwenye jiwe. Waliposimama kwenye sahara pale na Jibril, sawa, ndio wakaanza safari ya kwenda mbingu ya kwanza. Swali linakuja, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurukia kule kule kwenda mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba Maka? Kwa nini ni huku? Kwanza walikuwa wanaambiwa Mayahudi kwamba muda wenu sasa nyinyi haupo tena, mnatakiwa mumfuate huyu. La pili, pale aliporukia Rasulullah ni mkabala na mlango wa kwanza wa mbingu, na ndio maana walipotoka pale moja kwa moja alipofika pale Jibril alibisha hodi, fastadhana, akabisha hodi, faqila, akaulizwa man bilbab au man anta, ni nani yupo mlangoni? Akaambia ana Jibril, ni mimi Jibril. Akamwambia waman maaka, upo na nani? Nipo na Muhammad. Akaulizwa swali na mlinzi wa mbingu ya kwanza, awaqad ursilta ilaihi, umetumwa wewe mlete huku? Hapa tunapata fundisho gani? Hata kama wewe utakuwa ni bosi katika kampuni fulani, lakini kuna mtu ni mkurugenzi au muhusika wa kile kitengo, uwe na nidhamu. Samahani, naomba niingie ndani. So, si mlinzi tu, security guard tu, mimi nitapita. Hapana, kuwa na adabu hata kama wewe ni bosi. Huyu ni Jibril, kiongozi wa malaika wote, anabisha hodi. Mimi na wewe tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Wakati tunataka kusali, ndipo panakimiwa sala. Umemwona Sheikh Abdallah na Sheikh Shomari, so wamenilazimisha, walikuwa wanataka niswali mimi niswali hapo, sawa? Nikamwambia hapana, swali, na kulikuwa kuna nafasi imewekwa kwa ajili yangu. Nikamwambia hapana, swali, sio lazima mimi niswalie hapa, kule kuna ntosha. Tumeelewana vizuri? Tuwe na tabia ya kujiweka chini, sio kila kitu unakuwa kimbele mbele tu. Hata kama wewe ni star au starter, una status, tulia. Man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Tumeelewana vizuri? Sasa pale mtume akaanza sasa, wakati anaruka, ndugu zangu, wakati anaruka lile jiwe liling'oka kutoka chini, jiwe liling'oka. Lilipong'oka lile jiwe limefika sawa kama hapa saa, wanasema wanachuoni Farakazahu Jibrilu biqadami, Jibril akalipiga lile jiwe kwa unyayo wake, akalipiga hivi, akaliambia innaki ayatuha sakhara, wewe jiwe, lam tuda, hujaalikwa, kaalikwa huyu. Usiende kwenye ukumbi kama huna kadi. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Mmenielewa wale watu wa kuvamia shughuli? Umealikwa, nenda. Sio unakwenda na mfuko wako tu ushaweka tayari kwa ajili ya kuweka vitu, subiri ualikwe. Mmenielewa sheikh wangu? Sasa ndio maana siku moja tunaingia ukumbi wa DYCC, nilikuwa kadi sina, nimeisahau, lakini nimealikwa. Nikafika mbele ya askari nikajitambulisha, nikamwambia mimi nimealikwa, naomba kadi. Nikamwambia samani, kadi nimesahau. We ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Sheikh Rusaganya. Nikamwambia basi nenda. Sawa. Kwa hiyo usitumie jeuri, kuwa mtu wa kawaida, tulia. Sawa. Sasa mtume sasa pale ndugu zangu, kwenye lile Qubatu Sakhara, mbele yake ukisimama Qubatu Sakhara kama hapa, unasimama unatembea, unakwenda mtaa wa Uhuru, barabara ya Uhuru, ndio unakwenda kuikuta Masjidul Aqsa, na pale ndio kuna mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Pale na mihrabu Zakaria ipo. Tumefika mara ya kwanza tunakuta watu wamejazana, watu wamenyanyua mikono, wengine wako na misahafu, wengine wanapiga tasbih. Nikamuuliza mwenyeji pale, alikuwepo mzee mmoja, hiyo 2019, ya pili nimekwenda mwaka jana 2023. Nikamwambia ayu mihrab hadha, limadha an-nasu muzdahimuna huna, mbona watu wamejazana? Akaambia yabni, min aina anta, wewe kijana umetoka wapi? Nikamwambia ana min Tanzania. Nikamwambia mimi nimetoka Tanzania. Akaambia Dar es Salaam. Mzee wa Kipalestina yule. Ilikuwa ni wakati wa baridi sana, amevaa mikoti. Dar es Salaam. Nikamwambia kaifa arifta Dar es Salaam? Yule mzee umri wake kama hivi babangu, hivi hivi hivi. Nikamwambia kaifa arifta Dar es Salaam? Umejuaje Dar es Salaam? Akaambia hadha Dar es Salaam kana fihi Rais Julius Nyerere, mzee wa Kipalestina, anamjua mzee Nyerere. Hadha awwalu raisin fi Ifriqiya, rais wa kwanza Ifriqiya, qaddama sakanan lilfalastiniyin, aliwapa nyumba wa Palestina ya kuishi. Iko pale Upanga, kweli si kweli? Na ichukue Muhimbili hivi, unakwenda kama unakwenda Muhimbili, ukiingia Muhimbili kushoto, angalia kulia, na ndio kuna ubalozi wa Palestina pale. Sasa si Muislamu, lakini Muislamu anamkumbuka asiyekuwa Muislamu, kwa sababu huyu sio Muislamu, aliwahi kuwafanyia mema Waislamu. Tunapata fundisho gani Waislamu? Asiyekuwa Muislamu anapofanya mema anakumbukwa. Kwa nini? Kwa mema yake. Yale mabaya mwache nayo, Mungu ndio anayejua. Kumbuka yale mema. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa? Sasa pale mihrabu Zakaria, unarudi kwa nyuma pale katika Qubatu Sakhara, unatembea hapa mpaka kwenye mtaa wa Swahili, kutoka hapa mpaka Swahili ndio kuna makbaratu Rahma, kuna masahaba wamezikwa pale, Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu na Ubada ibn Samit wamezikwa pale. Na wale sababu ya kuzikwa pale waliwaambia, walihamia kule baada ya Rasulullah kufariki, akaambia ikitokea tumekufa au nimekufa, naomba nizikwe hapa. Nimemsikia Mtume anasema kwamba hapa ni mkabala na mlango katika milango ya peponi. Mlango wa peponi unaitwa Babu Rahma, nizikwe hapa. Na wale masahaba wamezikwa pale, na wale Mayahudi makaburi yale wala hawana habari nayo. Ndugu zangu, vurugu zikitokea twenzetu Palestina, mnasemaje? Mnasemaje? Lakini kwa hela lazima ulipe. Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Allah ndiye ameziumba mbingu saba. Mbingu saba. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut.
Hutoona katika uumbaji wa mwingi wa rehma tofauti ya uumbaji wake katika zile mbingu. Farji'il basara, rejesha macho yako kuziangalia mbingu tena. Hal tara min futur, je, unaona kuna dosari? Wewe umesikia katika mbingu kuna nyufa? Naam, nyufa, ardhi, mbingu ina nyufa. Wewe ukipanda ndege ile anapokuwa anatangaza kabla ndege kuruka au inatembea, ipo katika running way, anasema pilot wetu ni nani, atakuwa hivi, tunakwenda hivi, tutaruka umbali wa kilomita 35 kwenda juu, kilomita 35 usawa wa bahari, au samahani, anasema mita sijui. Kwa ina maana kwamba siku nyingine unakwenda juu, ukitazama chini milima huioni, ukitazama chini unaona mbingu, ukitazama juu dirishani unaona mbingu. Swali linakuja, anayekuwa na wahifadhi wale kule ni nani? Allah. Huwa wanaonyesha ikitokea, vaa jaketi, puliza chini, kitu hapa, weka hivi, uibuliza, mtashuka. Lakini Mungu akitaka ile ngoma yote unavurugwa. Mungu akitaka unavurugwa kabisa, unasahau kila kitu, unaweza ukajikuta unaharibu kila kitu, unaharibu kila kitu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, yeye ndio ameumba mbingu saba tibaqan, moja juu ya nyingine. Maana yake ni kwamba mwanadamu amejifunza kujenga hizi floor, hizi apartment, yani moja, sisi tupo chini hapa hapa, mnaona msikiti wa Qiblatain, ina maana si hapa, ina maana umekwenda chini, chini ndiko umeanzia, sawa. Sasa unaanza chini unakuja hapa, tunasema sasa kwa mfano kama ndiyo dunia hii hapa, alafu unakwenda mbingu ya kwanza, kwa hiyo ina maana hii nini? Tabaka. Alafu unakwenda ya pili, unakwenda ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, sawa. Mwanadamu hata ajenge ghorofa ifikie 100, lakini bado hajafikia uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma tara fi khalqi rrahman, huwezi kuona katika uumbaji wa mwingi wa rehma, min tafawut, tofauti, dosari. Farji'il basara, kama huyaamini haya tazama tena. Hal tara min futur, unaona kuna dosari nyingine? Allah akasema tena thumma rji'il basara, kisha rejea kuangalia tena, karrataini, mara mbili, karrataini, rejea tena. Yanqalibu ilaika albasaru, yatarudi macho yako, uono wako, khasia, yatakuwa kama yamechoka, wa huwa hasir. Chukua mfano sasa hivi, hata usiku, acha sasa hivi ama mchana, kwa mfano kama jua si kali, angalia mbingu juu, uijaribu hii aya, angalia mbingu vizuri sana, angalia mara ya kwanza, angalia mara ya pili, au mara kumi, angalia. Ukitakapotoa kule macho ukirudisha, utakuwa unaona kama kuna vitu vinafanya nini, vinapita hapo. Kwa inaitwa ni hasir, husra au khusu, yani macho yanakuwa kama yamepoteza ule uono wake. Sasa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, hakika nimeipamba mbingu ya dunia. Mnaiona hii? Hii ndio mbingu ya dunia. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, hakika nimeipamba mbingu ya dunia, bimasabiha, kwa kuweka nyota. Taa, Mungu ametumia neno misbah. Taa zina nyota zinawaka. Mna habari kwamba saizi nyota zinawaka, lakini hatuwezi kuziona sababu ya mwanga wa jua, lakini nyota hazizimi, zitazima siku ya Kiyama. Idha samaun shaqqat wa idha alkawakibun, zitazima na dunia nzima itakuwa kiza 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 kiza. Nani mwenye uwezo wote huo? Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabih, hakika nimeipamba mbingu ya dunia kwa kuweka nyota. Waja'alnaha, nimeziweka hizi nyota, hizi nyota mnazoziona, rujuman, kuwa ni vipopoleo, lishayatin, Ni vipopoleo kwa ajili ya mashaitani. Wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, na nimewaandalia mashaitani na watu waovu adhabu ya moto. Walilladhina kafaru, na wale waliomkufuru Mola wao, adhabu jahannam, watapata adhabu ya jahannam. Wa bi'sa al-masir, ni pahala pa kufikia palivyokuwa pazito. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, idha ulqu fiha, watu watakapoingizwa motoni, watakapoingizwa motoni. Idha ulqu fiha, qala al-Qurtubi yani al-kuffar, makafiri watakapoingizwa motoni. Lakini je, ni makafiri peke yao? Hapana, na yule aliyekufa bila kusali hatoboi, aliyekufa anazini hatoboi, amekufa ni chapombe hatoboi, amekufa ni dhalim anaua watu hatoboi, amekufa anakula mali za watu hatoboi. Umekufa umetenganisha watu, umemsaliti mwenzio mpaka amefukuzwa kazi, umemlisha mtu sumu, umemwibia mtu mali yake, umefanya mambo mabaya, usiku unaruka. Watu wa IT mafundi hao, ma IT International, kazi yao ni kuruka usiku. Kuna watu wataalamu sana wa IT, usiku wanaruka, hatuwaoni. Eti tunaona usiku? Hatuwaoni. Nyie mnaona? Hatuwaoni. Wanaruka tu. Anaweza akatoka hapa mpaka akaenda Kigoma, na anakwenda Kigoma kweli, IT hao, na anarudi usiku huo, within few minutes amerudi. Sasa naambia Mr. IT, kama wewe bana watu hatukuoni, si uende benki ukachukua mzigo? Eti nyie mnasemaje? Si hatumuoni? Anakwenda benki anachukua mzigo kama M5 hivi, kazi yake kula tu. Watu, mbona huyu jamaa mambo yake mazuri, kimya asili yake, kumbe usiku haonekani. Haonekani, si afande amuoni? Yeye afande sameshika nini tu hivi, sawa. Lakini huyu IT anaingia nyumbani anamkata mtu kucha na anaondoka na nywele za kwapani na anaondoka na nywele ngozi za kwenye kisigino. Unapeleka wapi? Haki ya Mungu wanatuumiza. Sasa ukiamka unakuta kucha zimekatika, visigino vimesuguliwa huku. Wao wanasema ni mende, kumbe sio mende, IT wa Afrika. Yaani katika nchi ambazo zilitakiwa kuendelea mapema sana ni Afrika kwa teknolojia hii. Eti unasemaje? Tulitakiwa tuendelee, lakini teknolojia hii anashughulika na mtu ambaye hata buku hana. Buku hana. Eh? Mpaka babangu anacheka. Sasa huu ni mtihani. Ni mtihani ndugu zangu. Sasa ina maana wote hawa wataingia motoni. Mtume anasema yu'ta birajulin yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Tupo Kiyama hapo tuna watu, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Fatandaliqu aqtabu batnihi, itaning'inia utumbo wake, kwa sababu ataangukia tumbo, utumbo utaning'inia, utamwagika. Fayaduru fi nnar, ile maana atakuwa anazunguka motoni, kama yaduru alhimaru fi raha, kama punda anavyozungusha nini ile ubao ule wa kusagia, jiwe la kusagia nafaka. Zamani kabla ya mashine za kusaga unga hizi, kuna mashine walikuwa wanaitumia jiwe linaitwa raha. Sasa yule bana motoni atakuwa anazunguka namna hii. Fayajtamiu ilaihi ahlu nar, watu wa motoni watamzunguka. Kweli si tuko motoni, lakini hii kali, hii kali, maana kaangukia tumbo na utumbo umemwagika. Halafu wanamjua yule bwana, watamuuliza malaka ya fulani, kulikoni bwana fulani? Qala alulama kaannahum yaarifunahu, inaonyesha watu wa motoni wanamjua huyu bwana alikuwa ni shekhe. Malaka ya fulani, vipi Shekhe Rusaganya, umeingia na wewe motoni?
Si ndio Sheikh Rusaganya? Wanamuuliza motoni, wao wenyewe wanaungua, lakini wanaona hii kali. Kuna siku nyingine unakuwa buku huna, lakini ukimtazama mwenzio anasema kweli buku sina, lakini huyu kachoka sana. Sasa wanaungua, malaka ya fulani, vipi? Alam takun ta'muru bil ma'ruf, si ndio ulikuwa ukituamrisha mema darasa kila Ramadhani kibla teni kwenye mitandao unafoka unapasuka, si ndio Sheikh Rusaganya? Mbia ndio mimi. Haya, kulikoni? Sheikh Rusaganya anatoa majibu motoni, kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi, mimi nilikuwa nikiwaamrisha watu mema duniani ndani ya jiji la Bongo, wala mimi mwenyewe sifanyi. Wa amu wa anha anil munkar, nawaambia watu waache mabaya, cheni haram haram, mimi mwenyewe ninafanya ndio hivi. Nasema basi aishi, kisago kinaendelea. Kwa hiyo katika watu ambao tuna hati miliki za viwanja motoni ni sisi mashehe. Vipi, mbona mmekauka? Hiyo ipo hiyo, na mtaiona. Huyamini hiyo, subiri siku tutakapokuwa tuko pamoja. Sasa Mwenyezi Mungu anasema idha ulqu fiha, watakapoingizwa katika huo moto, watakapotupwa, sami'u laha shahiqan, watausikia moto unachemka. Sami'u laha shahiqan, Qurtubi anasema sautan, watasikia unatoa sauti. Qala Ibn Abbas, ashahiqu li jahannam inda ilqa'i al-kuffari fiha, Jahannam itatoa sauti, itachemka, itapiga kelele wakati makafiri watakapotumbukizwa mle. Tashhaqu ilaihim shahqatal baghlata lishair, itakuwa moto unajisikia raha, yani unakuwa na hamu kama vile ngamia anataka aletewe majani, njaa inamuuma anavyokuwa anapiga kelele. Basi Jahannam ikiona mikafiri hiyo, Jahannam inaanza Hapa ndugu zangu, kupitia hii aya mnaliona joto la Dar es Salaam, Mombasa, Zanzibar, Kilwa, Tanga, Kigombe, Pemba, Pangani huko na maeneo mengine, joto hivi sasa mnaliona hili joto ndugu zangu. Hata maeneo mengine si pwani kuna joto. Katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume anasema istadhanat ishtakat an-naru ila rabbiha, moto ulimlalamikia Mungu, moto wa Jahannam, kaambia ya Rabbi, ewe Mola wangu, akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe ninajiunguza moto huo, najichoma mwenyewe. Fadhan li binafasain, nipe nafasi nipumue angalau mara mbili, moto huo. Faadhina laha binafasain, Mtume sala anasema Mwenyezi Mungu akaupa ruhusa moto upumue mara mbili kwa wiki. Fama tajidunahu min harara, joto mnalolipata sasa hivi, famin hararati min faihi jahannam, ni kutokana na mvuke wa jahannam. Faih huu mnaiona hapo ndugu zangu ni mvuke huu, ni mvuke. Jahannam inapumua. Sasa kwa mvuke huu uliokuja duniani, ukirudi kule motoni, watu wa motoni wataona AC, wataona AC. Na baridi linalokuwepo kipindi cha baridi ni baridi la motoni, linaitwa zamharir. Ndugu zangu, Madina, Jordan, Palestina ni hatari, hatari, hatari kwa baridi. Ni baridi inakausha mwili na inatoa ngozi. Inapofika msimu wa baridi, ni baridi nzito sana. Unaweza kuwa unatembea ukakuta damu inatoka puani, sababu ya zamhariri. Sasa ndugu zangu, tutatoka hapa sasa hivi kwenye feni. Hapa tupo chini ya feni, sawa? Mnaiona hii, tupo chini ya feni, lakini angalieni mvuke hapa. Sasa hapa umeme ukatike, alafu uone hapa. Ama ukitaka wewe ingia chooni kule, alafu ufunge mlango. Joto jumlisha harufu ya kule, unapata nini? Dawa ya mafua. Ni hatari.
Sasa ndugu zangu, hii joto kwa leo tuishie katika hii aya, sababu kesho itakuwa na maelezo marefu. Lakini hili joto ndugu zangu ni joto la Jahannam. Joto la Jahannam linapozwa na nini? Istighfar. Joto la Jahannam linapozwa na nini ndugu zangu? Sadaqa. Sadaqa. Futarisheni wenzenu wasiojiweza. Tende, chupa ya maji, chupa ya juice, tunda, ndizi, maziwa, tari, chipsi, shawarma, ugali, uji, viazi, magimbi. Unakaa pale nje wakati mwingine unaamua tunanunua maji, kama vile vijichupa vidogo vile vya afya vidogo vidogo au vya uhai. Unaamua tu, karibu maji bwana, karibu maji bwana, karibu maji. Maji ni sadaka, na asilimia 70 ya mwili wa mwanadamu ni maji. Na ndio maana nakuombeni wapiga fegi, nyie wavuta sigara, please times please, don't kill yourself, don't kill your health, don't kill your body. Msijiue wenyewe, usiue mwili wako, usiue afya yako. Wavuta sigara, acheni fegi, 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 fegi. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Na kuulizeni swali hivi, danger, TANESCO alipoandika kwenye transformer danger, ile danger ni makruhu ama haram? Kusimama chini ya transformer ni makruhu ama haram? Naam. Sasa si paketi zote za sigara zimeandikwa? Sasa unavuta sigara, jumlisha mwili mzima, mchana mzima umepoteza maji. What is the next? Unapoteza afya. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, tunywe maji kwa wingi sana sana, kuanzia saa 10:30, saa 10:30 na kushaurini alfajiri, piga maji, acha kila baada ya muda dakika 5, piga glasi za maji, maji ya moto, ukipata na matunda, kwa sababu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni inakwenda kukaa mwilini, inakulinda, inapambana na hili joto kwa ajili mpaka kufika jioni kuanza kufutari. Maanake wavuta sigara wanasubiri adhana pale, wamekaa tu hapo, shadhini kule, shadhini kule, wakisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jamani, sigara ni haramu. Mirungi aka tishu, gat, gomba, Kenya wanaita mogoka. Kuna mirungi wakati ninasoma Mombasa ilikuwa inauzwa mtaa wa Leso. Kuna mirungi ilikuwa wakati nasoma Mombasa 87, 88, 89, 90. Kuna mirungi ilikuwa inaitwa Bombastic, alafu Kangeta, alafu ilikuwa kiza mrungi huo. Kiza kiza kweli. Vijana wamekuwa machizi. Hatari. Mirungi, kubeli, kubeli vinavyochanganywa katika kubeli ni baadhi ya vitu ambavyo vinatumika katika maabara, laboratory ya chemistry na physics. Ni sumu. Shisha, wama adraka ma shisha. Shisha, shisha, min shasha, shisha. Acheni shisha. Mtoto wa Kariakoo, watoto wa Dar es Salaam, shisha ni mbaya, haramu, ina maisha mabaya, inasababisha shisha. Alafu kuna mchezo, wazazi wenzangu niwakumbushe, wazazi wenzangu, kuna mchezo hivi sasa watoto wetu wanao. Mimi nazungumza ni mwalimu pale Mkwajuni Kinondoni. Kuna staili wamekuja nayo watoto wetu kama wanatafuna sana plastiki. Hamjaona? Wanakula plastiki, vifuniko vya kalamu. Hamjaona hiyo?
Mmeiona mjaiona? Sasa kama hamjui, nakumbusheni mwalimu, madaktari watakuja kukusaidia. Na wasiwasi watoto hawa kizazi hiki baada ya miaka 20 kuna kwa sababu anatapotafuna ile plastiki, urojo ule utafika pahala kwenye utumbo utaleta athari. Sio, mmenielewa? Nazungumza kama mwalimu. Wenyewe watoto wangu pale Mkwajuni wanajua, wakishaniona tu wanakausha mdomo, wanafanya, naambia tema tema, tema, anatema, anambia nenda. Plastic, wanatafuna plastic, na wengine wanatafuna visoda vya hizi plastic, chupa za soda hizi za juice. Yaani unamkuta anatafuna tu, yani anameza ule urojo. Sasa kwa muda mrefu, kwanza anaharibu meno, ni tatizo la meno. Lakini urojo, wazazi, na kuombeni kupitia Tauhidi TV na kupitia Masjidi Mtoro au Mahasin TV, na kuombeni tafadhalini, tafadhalini, ni hatari, hatari, hatari. Alafu kuna ugonjwa umekuja hivi sasa na uona hapa Dar es Salaam, wanaume wengi hivi sasa wengi wao wanavaa pete kidole gumba na kidole shahada. Hiyo imeenda haijaenda hiyo? Kweli si kweli? Oya, nazungumza na nyinyi wanangu. Mimi sinachanganyika na washikaji, sinayaona. Watoto wa kiume hivi sasa mnavaa pete kidole gumba, kweli si kweli? Sina kuuliza mbona mnakauka? Kweli. Sasa hivi toto la kiume likivaa pete hapa kidole gumba na anavaa hapa kwenye kidole shahada, sema ukweli, inapendeza? Ni mwelekeo mzuri? Nyinyi mnasemaje? Inawezekana sio papai, lakini sio nzuri. Na wengine wanavaa vijikamba, vijinyuzi, wanafunga vijinyuzi. Naomba mwanze kuwachunguza, ukiacha wale ambao wanavaa culture. Alafu kuna kitu kibaya ambacho kinakuja, kipo njiani, kishafika. Wanaume wengi hivi sasa wanavaa bukta, wanatembea na vipensi. Mmenielewa? Lakini haya ninayasema yapo hayapo? Mimi sikai shamba, hata nakaa mjini, na ndio maana mitume wote wamezaliwa mjini mwanangu. Mimi sikai Kigamboni, hata siendi Kigamboni, wala siendi Chamazi, Kisewe au Mbagala au Gongo la Mboto, hapa hapa mwanangu, Magomeni, Ilala, Kariakoo, Upanga, Kitumbini. Afrika Kusini kuna mji unaitwa Cape Town, mji ambao ni smart sana, smart nzuri, smart, au sio bwana? Anaufahamu mtoto wa Afrika Kusini. Huwezi kuifananisha Johannesburg, wenyewe wanaita Joburg, na Cape Town au Durban. Hapana, Cape Town bado smart, mji safi. Lakini kwa mara ya kwanza kwenda kuona beach, watu wanao sharti ya beach ile ni kuoga uchi kichele. Cape Town walinipitisha wenyeji wangu, wakamwambia shekhe, tukupeleke field uone watu wanavyomwasi Mungu. Bahari iko pale, barabara inapita hapo. Wakasema tupandishe vioo tuangalie kwa ndani, kwa sababu pale ni wazungu watupu. Anaruhusiwa Mwafrika? Haruhusiwi Mwafrika. Mimi kama mimi uruhusiwi. Wapi watupu? Yani kichele kichele, wanamume USB zinaning'inia namna hii na power bank. Sasa pale Cape Town, kitu ninachotaka kusema ni nini? Mwaka 1000, chukua hiyo. Mwaka 1794, chukua hiyo. Mwaka 1497, chukua hiyo. Msikiti wa kwanza kujengwa Afrika ya Kusini umejengwa katika sehemu ya Cape Town, sehemu ya Dube nadhani, Dube kitu kama hiki Dube, mwaka 1794 msikiti ule upo. Mwaka nilipoalikwa ilikuwa 2010 na ngapi ile, ndiye alikuwa kwenda kufanya dawa, nimekaa mwezi mzima kule. Nimeswali ule msikiti sababu nilikuwa msafiri, niliswali adhuhuri na alasiri pale. Unaitwa Masjidul Awwal. Masjidul Awwal.
Yaani Waislamu mara ya kwanza kuingia Afrika ya Kusini, ina maana Cape Town ndiyo ilikuwa town, ndiyo katikati ya jiji, na Waislamu wakaanzia mjini kwanza. Na Rasulullah kwanza alitumwa wapi? Mjini. Hakutumwa shamba, alianza mjini. Unaanza na watoto wa mjini, alafu ndio unakwenda vijijini. Tumeelewana vizuri? Sasa kuna kitu nakiona hapa mjini, wanaume hivi sasa mnavaa bukta na mnaingia msikitini na singlet. Tafadhalini msiingie msikitini na singlet, ni haramu. Mtume ametukataza kuswali mabega wazi, na ndio maana hata wakati wa tawafu, unapofanya tawafu, inapofika wakati wa sala, ihramu yako unatakiwa ufunike bega lako usali. Mnavaa kaptula, watu wa Kigoma wanasema mnavaa kaboka. Ewana, anavaa kaboka huyu mtoto hana adabu, anavaa kaboka mbele ya baba yake. Ah, mrugaruga huyu, mrugaruga huyu, nyangarakata. Mtu wa Kigoma anakuambia nyangarakata wewe. Sasa haya ni mambo ambayo nimeyaona, nimeyasema kwa makusudi, kwa makusudi kupitia Tauhid TV. Naomba hayo yaenee, na lengo langu ni kupata taifa la watu wenye adabu na kujitambua. Ndio lengo langu, kwa sababu itakwenda itafika pahala, itakwenda unakuja kumkuta mheshimiwa wako kavaa bukta na yuko bungeni na anatetea. Utafanya nini? Sasa tuanze mapema vizazi, na tuanze na watoto kama hawa, tuwalee malezi mema. Anakuwa na rafiki, lakini ujue rafiki yake ni nani. Nyie mnasemaje? Sema huyu bwana ana tabia za kihindi kihindi kama Waarabu Waarabu. Sio Uhindi, sio Uarabu, ni Uislamu. Si ndio maana kuna nyumba nyingine ukienda si lazima ubishe hodi. Mara ya kwanza hujaitikiwa, mara ya pili hujaitikiwa, mara ya tatu unafanya nini? Ondoka. Sema, nyumba hii wanajeuri sana hii, hawaitikii. Hapana, hapana, ambayo yameingia hapa katikati katika darasa letu, lakini nakuombeni joto hili mnaloliona tulipoze kwa sadaka. Kila mmoja atoe sadaka kiasi awezacho. Sadaka, sadaka, sadaka. Sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaondoa misukosuko. Na kwa mfano tukiamua, kwa mfano kwa ikhlas, tukamwambia Alhabibi Mufti Sheikh Abubakar Zubair bin Ali, Allahu yahfadhuhu min kulli shar wa shirir, tukamwambia tuamue tufanye istighfari kwa pamoja Dar es Salaam yote, haya tuliyonayo joto liondoke, kila mmoja kimoyomoyo ataje dhambi yake, na uhakika Mungu atatusikia. Mimi na wasiwasi, haya ni madhambi, haya ni madhambi, madhambi ni mengi. Dar es Salaam tunaongoza kwa madhambi division 1.7, division 1, tena masomo yote A, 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 hamna B Dar es Salaam kwa madhambi. Hatari, hatari, tunakokwenda siko, na kuwakemea ni sisi mashekhe. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atunyoshe mambo yetu. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kama
Misha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya.